Mapema Januari 15, 2025, kaimu katibu tawala mkoa wa Mara ndugu Dominic Lusasi alipokea ugeni kutoka wajumbe kadhaa wa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iliyoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wageni hao walitumia zaidi ya dakika 105 kujadili masuala ya kodi katika kikao cha ndani kabla ya kuelekea katika mjadala uliokusanya wadau kadhaa wa kodi Musoma mjini na maeneo jirani. Wajumbe waliokuwemo katika kikao hiki katika meza ya duara ya katibu tawala mkoa wa Mara walikuwa ni Profesa Florence Luoga ambaye ni mjumbe lakini pia ni gavana mstaafu wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Mussa Assad mjumbe na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali mstaafu, Balozi Maimuna Tarishi mjumbe na katibu mkuu mstaafu, huku mtaalam kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara alikuwa ni ndugu Timotheo Gamba, ndiye aliyewapokea wageni hao tangu wanafika hadi wanakwenda katika mjadala.
Lakini vile vile mkuu wa mkoa naye yuko safari alikuwa ameitwa kikao Arusha, lakini ofisi ya serikali haipo.
Haipo.
Ndio, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Asante. Asante sana, tunashukuru.
Ndio.
Mimi naitwa Maimuna Tarishi, ndio kiongozi wa msafara wa tume, sehemu ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi. Tunasema sehemu ya tume kwa sababu tumegawanyika, kuna wengine wamekwenda kanda zingine za nchi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa.
Lakini nimeambatana na wenzangu hapa, Profesa Assad, kiongozi.
Mimi naitwa Musa Juma Assad, ni mjumbe wa Kamisheni ya Kodi.
Karibu.
Nashukuru sana.
Naitwa Florence Luoga, ni mjumbe wa Tume ya Kodi.
Asante sana. Karibu Mara.
Asante sana.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa hakika mjadala huu wa awali ulikuwa mkubwa na mzuri, huku viongozi hawa walioshika nafasi mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walivitaja visa vingi na namna ya kwenda navyo kama kunatokea changamoto ya kiutendaji kwa watumishi wa umma katika masuala mbalimbali ikiwamo katika masuala ya ukusanyaji na ulipaji wa kodi. Kwa faida ya msikilizaji wa Mwanakwetu, baadhi ya visa hivyo ni hivi. Niliwahi kupata changamoto na nimefanya maamuzi vizuri, jamaa wakaingilia maamuzi yangu, mimi nikiwa afisa mkuu. Nilichokiamua kilizingatia utaalamu wangu. Kweli jambo hili lilinisumbua, lakini baadaye jamaa ngazi za juu walikuja kufahamu vizuri usahihi wa maamuzi ya mtaalamu, maamuzi yangu. Haya yalisemwa na Profesa Florence Luoga. Kama wewe ni afisa makini kwa nafasi yoyote ile, maamuzi yako katika jambo yasiwe ya uonevu. Unatakiwa kufuata miongozo huku ukizungumza na pande zote kiungwana kabisa. Unafanya maamuzi kwa ushahidi. Mathalani, nyinyi mna halmashauri za wilaya, mmefungia mfanyabiashara kisa halipi kodi. Swali la kujiuliza ni dogo, je, utaratibu wenu ulikuwaje hadi kufikia kumfungia? Mteja yeyote yule unakuwa naye jirani, namna anavyofanya biashara, mnajenga udugu naye wa karibu, mnamfuata mara kwanza, mara pili hadi mara tatu mkiwa na ushahidi, huku mkimweleza madhara ya kufungiwa biashara yake. Ni vigumu kumfungia mteja kama huyu, na kama mmepitia hatua zote hizo. Waziri akitoa agizo mnalipokea, kisha mnamweleza mheshimiwa mambo yalikuwa kadhaa kadhaa wa kadhaa. Huyu waziri hata awe waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, akifanya hivyo atakuwa anakiuka miongozo na viapo vyake alivyokula mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya alisemwa na Profesa Mussa Assad.
Katika kulipa kodi. Lakini tunataka kulipa kodi kwa sababu tunajua nchi yetu ili iendelee lazima ipate mapato.
Mm. Lazima.
Tunataka vituo vya afya, tunataka shule, tunaziona serikali inaleta.
Mm.
Fedha hizi zinatoka wapi? Si ni za mapato.
Yes.
Mapato yanatoka wapi? Yanatokana na kodi.
Mm.
Kwa hiyo wote tulipe kodi, lakini kwa njia rahisi ya kirafiki, na nijisikie mwenyewe na kwenda zangu sasa kulipa kodi, muda umefika, lakini nisipate ule usumbufu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wana hilo, lakini sasa njia zenyewe labda.
Yeah, najua nimeambiwa anakuja DC wa Rorya. Of course yeye anaweza kuwa pia na mtizamo mwingine kwa sababu bahati nzuri yupo boda. Even though boda yake sio kubwa sana kama ya Sirari, lakini lazima atakuwa na ABC ambazo pengine zinaweza kuwa ni input kwa team.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa Nyamongo tuliwapata watu wa Nyamongo.
Tunawapatia watu ambao wanatoka Nyamongo, lakini naamini kwa sababu ya distance hawatakuja wengi, ila wakisikia wako Sirari.
Sirari wanaweza pia wakatoka Nyamongo wakaenda, ya, kwa sababu senta ya Nyamongo yenyewe business yake kubwa ni madini.
Wakapita Sirari. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo na wale pale of course we hope Serengeti watakuja, at least watakuwa na notion ya issues za utalii. Is okay. Bunda kidogo wanaweza kuwa pia na issues za utalii, pia tunaweza tukapata maoni yao iwapo nani. Oh, lakini kuna kingine mimi niligusia tu kwa ndugu zangu hapa kwamba mimi ningetamani tuwatengeneze walipa kodi wa muda mrefu, sio leo anakuwepo kesho hayupo. Nikawa naona kama tumekuwa na desturi ya kuwapoteza walipa kodi, yaani leo anaanza afu baada ya miaka miwili mitatu anapotea. Sijajua kama hilo linaweza likawa functional.
Umefikiria tunaweza kuwatengeneza kwa namna gani?
Naam.
Umefikiria tunaweza kuwatengeneza kwa namna gani?
Yaani kwa mfano wako hawa wafanyabiashara wadogo wanaoanza, sawa, yeye tumgroom akue awe mfanyabiashara wakati
Wanachipukia.
Okay.
aende afikie hata ukubwa.
Okay.
Lakini kuna kitu ambacho jana tulishare na madamu hapa kwamba ukiangalia tulio wengi wa Tanzania biashara zetu ni kama za binafsi. Yaani mimi nikianzisha biashara sitaki mke ajue au mume ajue au mtoto ajue. Kwa hiyo mimi nikiondoka basi na biashara inaondoka. Lakini kungekuwa pengine na dissemination of knowledge kwamba biashara ambayo mimi nitaianzisha mtoto wangu ajue au mke wangu ajue au mume wangu ajue, halafu mimi nikiondoka nakuwa nimeondoka mimi as a Rusasi, business inaendelea ku exist. Inaweza ikasaidia kwamba kwa maana kwamba mimi kama nimeondoka kampuni ile au nini itaendelea kulipa kodi. Sijui kama nimeeleweka au nimejieleza vile.
Nimekuelewa, lakini kuna vitu viwili hapo ambavyo ni tofauti.
Naam.
Hili jambo la kurithi biashara ni jambo la tamaduni zetu za Kiafrika. Hulioni kwa Waarabu na hulioni kwa Wahindi.
Yes.
Wale wenzetu very early mtoto anaingizwa katika biashara. Sisi tulikuwa Zanzibar, ile Salim Turki amefariki kama miaka 3 iliyopita.
Yes.
Biashara zake zote zinaendelea kama zilivyokuwa, sababu watoto wanaendesha.
Ndio.
Sasa hilo ni jambo la desturi zetu na huwezi kulibadilisha sasa hivi. Inabidi watu wa vyuo wa SMEs waanze kuwafundisha watu. Kwanza zionekane tofauti kati ya biashara ambazo wazazi wamewarithisha watoto na biashara ambazo mtu amesimama mwenyewe, na itaonekana hiyo data kwamba nyingi zimekufilia mbali, kwa sababu mzee alichokijua hakukirithisha kwa watoto wake.
Cousin. Eh bwana, nasikia harufu ya Ankara. Ankara. Kwenye track E ya Army B. Get money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nobane kama vipi pisha uone. Pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa home. Janja kama gombani sababu ya dem. Mzime mkwanja uone palipo patam kwan. Watu napiga kazi, watu hatutaki makuza. Hapa kuna mapenzi, hapa dos na kazi. Chapa mzigo piga mingo bongo paka masauzi tumesati sio kama jana na juu. Ni A Y S I na H. Mjuma wanabisha kwa nagaa kichek tunavyovuma. I wanna know kila kitu kina keep it on, maybe ndivyo so tupo nyingine episode AYFA tunapiga rough target roll cheza mbali inatali bla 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 B saluti kali hii kanya hii namini kama V O C A L kali paka U to the G ugamba ti nyama baka sebo ori wa minafanya iyo.
Profesa Assad pia alizungumza jambo lingine. Unajua, utaratibu wenu huu wa halmashauri wa kutoa mikopo sikubaliani nao kabisa. Jukumu la serikali za mitaa lilipaswa kuwa la kuwatambua wafanyabiashara kwa majina yao matatu kama NIDA inavyomtambua, anafanya biashara gani na mwenendo wa biashara yake ukoje. Kisha unamfuata mfanyabiashara huyu, biashara yake unaangalia inaendaje kwa kipindi cha mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne hadi mitano. Kama alianza kuuza ng'ombe watano, sasa anauza ng'ombe 50. Hapa unaona kuwa biashara ya ndugu yetu imekuwa kubwa. Hapo hakuna ugomvi.
Sasa hilo ni jambo tofauti kidogo, lakini muhimu sana vile vile. Kwa hiyo ni kazi ya kufanywa hasa na wizara, lakini pia halmashauri zina kazi ya kufanya katika jambo hili. Eneo ambalo mimi nilikuwa nafikiri ni muhimu zaidi ni hili la kuwatambua kwanza wafanyabiashara wetu. Si kwa ajili ya kodi, kuwatambua tu kwamba kuna fulani anafanya hiki, fulani anafanya hiki, anwani yake ni hii, makazi yake ni haya, biashara yake ni hii. Sasa ikishakuwa unamtambua, unakusanya takwimu. Leo amenunua ng'ombe watano, amewapeleka machinjioni, ameuza ng'ombe watano. Na unajua dada wa ng'ombe amenunuliwa kiasi gani, anauzwa kiasi gani. Ukiona kwamba ametoka ng'ombe watano mpaka amefika ng'ombe 50, huyu mfanyabiashara amekuwa.
Kuwa.
Sasa huu ukuaji pia tuuwezeshe vile vile.
Kumbe kwa sasa anapaswa kulipa kodi, huku kodi hiyo iwe kidogo kidogo, na kodi hiyo sio lazima iwe kubwa. Kodi lazima iwe ndogo ili mfanyabiashara asihofie kulipa. Profesa Mussa Assad aliongeza kuwa mathalan mikopo hii ya asilimia 10 10, mtu anachukua mkopo anafanya mambo mengine. Kwa mfano, mnatoa mikopo kwa wakulima, hampaswi kumpa mtu pesa mkononi, anataka kifaa, anatakiwa nyinyi mnakwenda kukilipia huko kwa mnunuzi, kisha yeye anakabidhiwa. Nyinyi hampaswi kuzitoa pesa hizi, mnachagua benki moja inafuata hatua zote, kujaza fomu, sifa za waombaji, dhamana yake, na hata wale watakaoshindwa kulipa dhamana zao zinajulikana. Lakini kinyume chake inakuwa siasa katika halmashauri.
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba hii 10% ambayo iko katika halmashauri isitolewe tu kwa si bodaboda, angalia sio bodaboda kina wao.
Halmashauri. Kina mama.
Kwa mfano, tunataka kukuza sekta ya kilimo. Tunakuza hii sekta ya kilimo, lazima kuwe na unyweshaji. Kwa hiyo tutarget kwamba tunanunua pump za horsepower ya 5 au 10, Zitakuja hapa na vijana ambao wana eka 2 3 za mazao fulani fulani watapewa. Halafu mavuno yao yatakuwa yanaangaliwa, kila mavuno wanavuna kiasi gani, wanapeleka wapi, si kwa ajili ya kodi, kwanza kwa ajili ya kurejesha ule mkopo. Kwa unahitaji zile takwimu za kiasi. Lakini akishakuwa amekuwa mpaka anaweza akanunua mwenyewe pampu yake, basi baada ya miaka 5 6 anaanza kutazama anaweza kulipa kodi kiasi gani anaweza kulipa. Unaweza kuanza na 50,000, kiasi kidogo tu, asione kama kuna uzito. Baada ya muda ukawa alipa kodi kubwa. Kwa hiyo hayo mambo mawili muhimu sana kuyatazama. Hilo moja la uhusiano la kitaifa, lakini hili jingine halmashauri zingeweza kufanya.
Balozi Maimuna Tarishi na yeye aliingia jukwani na aligusia juu ya umuhimu wa kuthamini na kuwatambua wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa bodaboda, maana dhana ya kuwa wao ni wafanyabiashara wadogo, wakati mwingine dhana hii sio sahihi. Hii huwa ni dhana potofu.
Sehemu ambayo ni muhimu ya kukutana na wadau ili tuweze kubadilishana mawazo, kwa sababu changamoto zinafahamika za kodi, na kila mtu ukimwambia akueleze changamoto gani anaipata kuhusiana na kodi atakwambia, kuanzia mama ntilie, msukuma mkokoteni na kadhalika wote.
Mawazo. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo changamoto hizo tunazijua, lakini je, tunatokaje hapo? Kwa sababu hatutaki kuendelea kuwa katika mfumo wa namna hiyo, na ndio maana Rais akasema sasa nendeni mkafanye kazi hii ya kutathmini na kuja na mapendekezo ambayo yatatutoa hapa na kuleta maboresho mazuri zaidi.
Sawa.
Lakini sasa hatuwezi kukaa sisi wenyewe tu na utaalamu wetu, maana ukiangalia hapa na timu yenyewe ikitajwa unaiona ni timu ina wataalamu waliosheheni, lakini sasa lazima tupate uelewa wa pamoja, kama nilivyotangulia kusema kwamba kila mtu ana experience na masuala ya kodi.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukasema basi tushirikishane, tuongee, watu waseme changamoto, lakini kubwa zaidi tunalotaka mapendekezo. Tunatokaje hapo? Kuna utitiri wa kodi. Sasa tunatokaje kwenye utitiri wa kodi? Nchi lazima iendeshwe na iendeshwe kutokana na mapato, na kwa kiwango kikubwa lazima mapato haya yanatokana na ndani ya nchi yenyewe. Tunapataje? Utitiri wa kodi upo, lakini tunatokaje kwenye utitiri wa kodi tuende kwenye kutokuwa na utitiri, lakini bila kuathiri mapato, lakini bila kuathiri shughuli za kiuchumi za mtu mmoja mmoja. Kodi iwe ni kodi ya usawa, kila mtu alipe kutokana na uwezo wake, lakini bila usumbufu, na mtu apende ajivunie kulipa kodi.
Katika hili Profesa Mussa Assad alijibu ni kweli na alitolea mfano wa kisa hiki. Siku moja nimekwenda bandarini pale Forodhani. Pale nilikutana na kijana mmoja wa bodaboda, akanisalimu shikamoo profesa, nikamjibu marhaba, akaniuliza unanikumbuka? Nikajibu hapana. Akasema mimi umenifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Commerce. Sasa hivi nafanya biashara ya bodaboda hapa bandarini. Nikamjibu hongera, hongera mwanangu. Haya, unapata kiasi gani kwa siku? Kijana wa bodaboda akanijibu, profesa, kwa sasa biashara yangu imeharibika, lakini nilikuwa napata hadi shilingi 300,000 kwa siku. Nikajibu alhamdulillah wabil alamina, hongera sana. Nikampa na mkono, nikamuuliza sasa unafanyaje hii biashara? Akajibu hapa akija mteja na nyaraka zake, mimi nafanya kazi zote, kuzizungusha kote, kuzigongesha mihuri mpaka nakamilisha, mpaka mteja anapata mzigo wake.
Mimi nilikuwa nafanya biashara hii nikapata 300,000 kwa siku. 300,000 kwa siku. Kwa hiyo nikamuuliza, bwana unapataje 300,000 kwa siku? Kwa sababu unajua mimi nimefanya import export. Kwa hiyo kazi yangu hapa sio boda boda. Nafanya boda boda na clearing and forwarding. Mtu ambaye ana document zake, nitazichukua zile document, nitazipeleka mahali na nitazisimamia zitoke ziende somewhere else. Kwa hiyo nafanya value addition. Kwa hiyo mimi si charge kwa boda boda, watu wananipa mimi kazi ya boda boda sababu nitafanya kazi zao nyingine. As a result napata hela nzuri zaidi. Kwa hiyo usiwadharau boda boda. Watazame kwamba huenda wengine wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, si ile boda boda peke yake. Na kwa kweli watu wengi wanadharau boda boda. Wanasema hatuna vituo, hatuna nini. Na mtu akasema ukilinganisha na Kigali, Kigali very organized. Wana namba zao mgongoni na mbele hapa wana helmet na wanatii sheria. Sasa ukishakuwa una vitu hivyo, ana namba na unaweza kumtrace, basi na pikipiki yake unaiandikisha.
Sasa yule unamfanyia jambo zuri kuhakikisha kwanza wana vituo. Sasa hiyo inakuwa ni kazi ya halmashauri, wana kituo fulani pale Mkendo tumekitengeneza kwa ajili ya bodaboda 50. Kituo fulani si wapi, bodaboda 30. Wanajulikana kwa vituo vyao, wanakuwa organized na mwenyekiti wao, na kila mwezi aje kutoa taarifa, bwana, tuna watu watatu wengine wanataka kujiunga pale na nini, wao waliojiunga wanafanya hivi na hivi na hivi. Unakusanya data zao. Baada ya muda kidogo wanaweza kutoa hata shilingi 10,000 10,000, and then over time wanakuwa walipa kodi. Unajua kodi si the big amounts, ni the small amounts ambazo ni consistent, unakuwa una uhakika nazo na zitakufanyia vitu vingi, na hiyo ni kazi ya halmashauri vile vile. Kwa hiyo usifikiri kama tume hii itatoa mapendekezo makubwa sana katika maeneo hayo. Halmashauri inabidi zifanye kazi.
Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Ukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa.
Kumbuka msikilizaji wangu, mjadala huu hapo unapamba moto katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mara na umenoga mno. Ghafla akaingia naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, Mhandisi Mary Prisca Mahundi, na hapo viongozi hawa wakaanza kusalimiana, na tamati ya yote Mwanakwetu akaambatana na naibu waziri Mahundi katika ziara yake katika minara ya mkongo wa taifa huko vijijini.
Akili za watu tunahangaika kukutafuta wewe pesa, ukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa. Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa. Pesa, pesa mama, yo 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 yo. Pesa pesa uko wapi? Kukupata wewe yo yo yo. Pesa pesa uko wapi? Pesa, pesa mama, mama, yo. Pesa pesa uko wapi? Kukupata wewe yo mama, oh. Pesa pesa uko wapi? Kukupata wewe
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, nilitamani tu ujifunze mawazo haya na visa hivyo vya wazee wetu hawa, Balozi Maimuna Tarishi ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu mstaafu, Profesa Florence Luoga aliwahi kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Mussa Assad ambaye alikuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pia Mwanakwetu nilikuwapo dakika zote hizo karibu 106 ndani ya ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Mara. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu kodi inapaswa kuwa kiduchu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Bodaka, bodaka, tupa lobi, lobi ya mama, tati koko, tati koko, tati koko.
Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa, pesa, pesa,
Ni maua
pesa ni maua, ukipata pesa itulize.
ukipata
Pesa ni maua, ukipata pesa itulize.
Ukipata pesa matatizo, ukikosa pesa matatizo.
Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize.
Ukiwa na pesa matatizo, ukikosa pesa misukosuko.
Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize.
Kalembo, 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 kalembo. Biblos, Biblos, kalembo.
Pesa ni maua, ukipata pesa